Tisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe wamekutwa na kesi ya kujibu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi kwa kuwasilisha mashahidi wanane. Mwanahabari wetu Eni Mabumo na taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya mahakama imekuja baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kuiambia mahakama kuwa serikali imefunga ushahidi kwa kuwasilisha mashahidi nane kuthibitisha kesi ya jinai yenye mashtaka 13 inayokabili washtakiwa hao. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema amepitia ushahidi wote uliotolewa mahakamani na mashahidi wanane wa upande wa mashtaka pamoja na vielelezo na kujiridhisha kuwa washtakiwa wote wana kesi ya kujibu na wanatakiwa kujitetea. Hakimu Simba amesema kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, washtakiwa watatakiwa kuzungumza na mawakili wao namna watakavyojitetea, kama kwa kiapo au kwa kukaa kimya, na kuieleza mahakama. Baada ya kutoa ufafanuzi huo, Mheshimiwa Thomas Simba, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ameiahirisha kesi hiyo hadi Septemba 17, 18 na 19 mwaka huu. Miongoni mwa mashahidi hao ni shahidi wa nane, mkuu wa upelelezi kutoka wilaya ya kipolisi Mbagala, mrakibu msaidizi wa polisi Bernard Nyambali, ambaye ameieleza mahakama hiyo kuwa hotuba zilizotolewa na viongozi hao katika mkutano wa kufunga kampeni ya uchaguzi mdogo wa ubunge Kinondoni zilifanyika katika viwanja vya Buibui na ndio chanzo cha maandamano. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, naibu katibu mkuu taifa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa Tarime vijijini Mheshimiwa John Heche, pamoja na mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.